Gloria Milimu, KTN.
Na maaskofu wa kanisa Katoliki wamemtaka Rais William Ruto na viongozi wa upinzani kuweka breki matamshi yao ambayo wanasema kwamba yanaweza kuligawanya taifa na kuleta uhasama mkubwa. Matamshi hayo yanajiri wakati ambapo viongozi wa serikali na upinzani wanaendelea kutupiana cheche za chuki na kudhalilishana kimaumbile. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amewataka viongozi ama maaskofu hao kukoma kuwazomea viongozi.
Ulingo wa siasa umekumbwa na siasa za matusi na kudhalilishana kwa kimaumbile. Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wakiongoza kwenye siasa hizi chafu.
Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi, kichwa karibu inapasuka.
Kwa hivyo sasa kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi nitakula nini na sikuli kwa bibi yako.
Na sasa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki wameingilia kati na kusema viongozi wamepotoka na kutaka kukoma kutoa matamshi hayo.
The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership.
Askofu Maurice Muhati ambaye ni mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki amesema kuwa matamshi ya matusi ya viongozi yanawakera Wakenya.
And we call upon leaders, and especially political leaders, to exercise restraint.
Hata hivyo, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amesema kuwa wale wanaomshambulia rais kwa kutoa matamshi aliyoyatoa majuzi wamekosa kuwashambulia wale wanaokosea ofisi hiyo ya rais heshima.
Lakini haiwezi kuwa, Mheshimiwa Rais, wakati unaongea ndio wengine wanaamka, lakini wakati wewe unatukanwa hawaoni makosa wewe ukitukanwa, na wewe ndiye kiongozi wetu wa taifa. Heshima ni njia mbili, uniheshimu ni kuheshimu wewe.
Haya yanajiri siku moja baada ya mashirika ya kijamii kumshambulia Rais Ruto na madai kuwa alikuwa amedunisha ofisi ya rais. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tusalie katika